Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na moja kwa moja tuelekee huko nchini Ujerumani ambapo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemfuta kazi waziri wa fedha Christian Lindner. Msemaji wa serikali Steffen Hebestreit amethibitisha Jumatano jioni. Lindner, mkuu wa chama chenye urafiki wa kibiashara cha Free Democratic Party FDP, amekuwa na msuguano na wanachama wengine wa muungano kuhusu sera ya uchumi. Washirika watatu wa muungano wa demokrasia wa jamii ya Scholz, FDP ya Lindner na Greens inayowakilishwa na waziri wa uchumi Robert Habeck na waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock walikuwa wafanya mfululizo wa mikutano wiki hii ili kutatua tofauti zao. Serikali ya Ujerumani ipo katika mgogoro wa hali ya uchumi. Vyombo vya habari vya serikali vimethibitisha hilo. Hali ya uchumi nchini Ujerumani inazidi kuwa mbaya zaidi wakati huu ambapo inatumia fedha nyingi kwa ajili ya vita huko nchini Ukraine. Ujerumani ni taifa la pili kwa kupeleka silaha pamoja na fedha nchini Ukraine, lakini pia ndio taifa ambalo limeweka vikwazo kwa kiasi kikubwa na ndio moja kati ya mataifa makubwa katika Umoja wa Ulaya. Lakini wakati huu hali ya uchumi inazidi kuwa mbaya. Wakati wa mazungumzo hayo, Lindner alidai kuwa hakuna maelewano ya kutosha kati ya washirika wa muungano kuhusu sera ya uchumi na fedha, vyombo vya habari vya Ujerumani vimeripoti, vikitoa mfano wa wale walioshiriki katika mikutano hiyo. Waziri kisha alipendekeza uchaguzi wa mapema mwanzoni mwa mwaka 2025 kusaidia serikali kurejesha utulivu na uwezo wa kuchukua hatua haraka, ripoti hiyo imeeleza. Hata hivyo, viongozi wa vyama vitatu vinavyounda muungano tawala wa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz wamekutana siku ya Jumatano ili kujaribu kuweka kando tofauti zao na kufikia makubaliano ya kuokoa uchumi unaodorora. Migogoro kuhusu jinsi ya kufufua uchumi unaoyumba na kutengeneza bajeti finyu imepamba moto kati ya chama cha Scholz na Social Democratic SPD na washirika wake wadogo chama cha Kijani na Free Democratic FDP. Baada ya msururu wa mazungumzo ya dharura, viongozi hao wamekutana jioni katika ofisi ya kansela mjini Berlin. Waziri wa fedha Christian Lindner wa chama kinachoegemea sera za biashara FDP, ambaye ametumbuliwa, anataka mageuzi mapana ya kiuchumi na hata akatamka wazo la kujiondoa serikalini kabla ya uchaguzi unaopangwa Septemba mwaka ujao. Ikiwa ameondoka, hii inaweza kuzusha uwezekano wa kufanyika uchaguzi wa mapema pengine mwezi Machi, au kuwaacha Scholz na chama cha Kijani wakijaribu kusalia madarakani katika serikali ya walio wachache hadi msimu wa kiangazi mwaka ujao. Mzozo huo umeongezeka hali ya sintofahamu katika taifa hilo kubwa zaidi kiuchumi barani Ulaya, katika wakati ulimwengu ukisubiri matokeo ya uchaguzi wa Marekani kwa hofu na vita vitakavyoendelea nchini Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati. Hata hivyo, hali ya uchumi nchini Ujerumani ilielezwa mwanzoni mwa mwaka wa 2023 baada tu ya vita kuwa na mwaka mmoja, hasa baada ya Ujerumani kujitoa kwa hali na mali katika kuisaidia Ukraine. Wakati huu Ujerumani imepunguza bajeti ambayo ilipanga kupeleka nchini Ukraine na hata nusu ya kile kilichotajwa wala haikufikia. Raia nchini Ujerumani waliandamana juu ya misaada inayotolewa nchini Ukraine kwa ajili ya kusaidia vita. Hata hivyo, waliandamana pia mwanzoni kabisa baada ya bomba la mafuta la Nord Stream kushambuliwa, lakini pia baada ya vikwazo vingi vilivyowekwa na Ujerumani juu ya ushirika wao pamoja na Urusi. Ujerumani iliamini kwamba ikiwa itaweka vikwazo ikishirikiana na washirika wake wa NATO pamoja na Marekani, lakini pia washirika wa Umoja wa Ulaya, wangeweza kusaidia vita hivyo kuisha haraka na kusababisha Urusi kuinyima mapato na kutoendelea na mpango wake wa vita, wakiamini kwamba Vladimir Putin lau atakosa fedha huenda asiendelee na vita hivyo, lakini imekuwa tofauti kabisa. Urusi imepata msaada mkubwa kutoka kwa washirika wengine, hasa Uchina pamoja na India, na kundi la BRICS ndilo lililomsaidia kuhakikisha uchumi wake unakuwa kwa kiasi kikubwa, na ndio sababu ya kuendelea kukua kwa uchumi wa Urusi na kuendelea na operesheni yake maalum ya kijeshi kama ambavyo aliita. Hata hivyo, baada ya zaidi ya miaka miwili na nusu ya vita kati ya Urusi na Ukraine, washirika wengi wamezidi kujitokeza na wanazidi kutaka kujiunga na BRICS ambayo Urusi ni mwanachama mwanzilishi, ikiwa ni pamoja na mataifa mengine kama vile Uchina, India, Afrika ya Kusini pamoja na Brazil na mataifa mapya ambayo yamejiunga kutoka katika baadhi ya mataifa ya Afrika lakini pia na Asia. Bado kuna mataifa zaidi ya 40 yanahitaji kujiunga na umoja huu wa BRICS.
Miongoni mwa mataifa hayo ni pamoja na Uturuki ambayo ipo katika NATO, miongoni mwa jumuiya ambazo ziliweka vikwazo vingi sana dhidi ya Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yameikumba Ujerumani. Hali ya uchumi imekuwa ni ngumu, lakini pia kutoelewana baina ya waziri wa ulinzi na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Wakati huu Scholz anamtimua mamlakani waziri huyo wa uchumi wa nchi hiyo ya Ujerumani. Basi nao una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.